Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni. Mimi ni Said bin Saidi. Hii leo niko na Nicholas Ngilule hapa tukizungumza swala zima la CAF Champions League, lakini kombe la shirikisho vile vile usajili wake kufungwa. Zimebaki siku 4 kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili ambazo timu zile zinazoanza hatua ya awali, hapa nazungumzia Young Africans, lakini pia Coastal Union na Azam FC, ambapo Yanga na Azam wapo klabu bingwa, Coastal Union yupo kwenye kombe la shirikisho. Wao sasa ndo usajili wao unatamatika baada ya siku 4 kuanzia hii leo. Dirisha la usajili lilikuwa limefungwa. Sasa nini kifanyike ili kuendana na muda ambao CAF Champions League wameutoa? Tukumbuke Simba yeye anaanzia kwenye hatua ya pili. Yeye hii kasumba ya kufungwa kwa usajili haimkuti yeye mpaka raundi ya pili ikifika ndio usajili wake unafungwa.
Hii kasumba ni kwa ajili ya hizi timu za raundi ya kwanza,
Timu za ya kwanza hapo awali ambapo unazungumzia Coastal Union, Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africans.
Azam,
Sasa nini kifanyike ili waendane na muda? Tukumbuke Nicholas, Yanga washawahi kukutwa na kasumba hii misimu kadhaa nyuma. Mayele pamoja na Juma Shaban na wachezaji wengine walikosa ITC zile kwa haraka kupelekea mpaka dirisha likafungwa. Yanga wakakosa chaji yao muhimu ambapo wakaja wakatolewa na Al Hilal ya Ibenge hivi sasa. Sasa nini kifanyike ili kuendana na muda CAF ambao wameutoa kuweza wachezaji wote kusajiliwa kwa wakati, ITC zao kufika kwa wakati, lakini pia majina yao yasajiliwe kule CAF ili kuweza kufanya bora zaidi kwenye mashindano haya. Nini kifanyike, Nicholas Ngilule?
Yes, kwanza kabisa niwapongeze CAF. Hiyo ni kama kuwakumbusha, kwa sababu kitendo cha kutuma majina CAF ya wachezaji ambao wanatumika ni jambo la lazima. Hakuna timu yote Afrika ambayo inaweza ikapeleka timu uwanjani au kwenda kucheza kwenye mechi bila kutuma majina husika katika shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana CAF kwa kutoa taarifa na siku 4 kwenye kukamilisha. Unajua siku 4 ni ngumu kwenye kusajili, lakini kwenye kukamilisha vibali vya mchezaji kwa siku 4 sio issue, kwa sababu sasa hivi kuna masuala ya kimitandao, hizi ICT zinatumwa kwa njia ya simu. Kuna baadhi ya taarifa za mchezaji au vibali husika vinaweza vikatumwa kwa njia ya mtandao na mambo yakakamilika. Kwangu mimi nitoe angalizo kwa hizi timu za hatua ya kwanza, naongelea Yanga, Coastal Union pamoja na Azam, kutumia muda mwafaka kumalizana na hii swala CAF. Unajua timu yoyote kuelekea kwenye michuano husika inakuwa na mambo mengi ya kufanya, kukamilisha ratiba zao za usajili, kukamilisha maandalizi ya msimu mpya wa ligi inapoanza. Kwa hiyo kuna mambo mengine madogo madogo yanaweza katia dosari au kuleta changamoto ya moja kwa moja kama msipokamilisha mapema. Kwa hiyo kwangu mimi ni angalizo kwa hizi timu kutuma majina yao mapema ya wachezaji husika. Ukiangalia kwa kadi timu zinavyoonekana inaonyesha kwa asilimia 95 sajili zao za kimataifa zilishakamilika. Kwa Yanga Sports Club, mchezaji wa mwisho ambaye anasubiriwa kutambulishwa, ambaye hivi karibuni tumemwona kwenye viwanja vya Avic akifanya mazoezi, ni huyu Bareki ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club. Ila kwa Azam, Zahir Shairi inaonekana sajili zao wamemaliza. Kwa Coastal Union the same, wanaonekana sajili zao wamemaliza. Kwa hiyo kumaliza kusajili sio tatizo. Tatizo ni vibali vya hawa wachezaji wageni ambao wanakuja kucheza katika ardhi yetu ya Tanzania. ICT zao, vibali vya migration, vibali vya kufanya kazi katika ardhi ya Tanzania ndio vitu ambavyo vinahitajika vikamilishe, ili mradi wanapotuma kule majina kusiwe kuna kasoro aina yoyote. Kwa kwangu mimi ni tangazo zuri na ni vilabu kama vimeshtuliwa visilale, vifanye vitu kwa wakati, mradi msimu unapoanza wa michuano hii ya klabu bingwa pamoja na shirikisho kusiwe kuna dosari aina yoyote ambayo inatokea katika timu yoyote husika.
Yes, kwenye hili niko inaonekana Coastal Union yeye ndio kama mgeni kwenye haya mashindano. Nafikiri ni mara kadhaa ameshashiriki, nafikiri hii ni mara ya kwanza tangu kwa miaka ya hivi karibuni. Na wamekuwa na wachezaji wengi ambao wanasajiliwa kimataifa, lakini kulikuwa na tetesi nyingi. Kuna Juma Shabani ambaye alihusishwa kwenda na Coastal Union, lakini kina Jesus Moloko. Inaonekana kama bado Coastal Union wanapambana sana kuongeza wachezaji ambao wana uzoefu kwenye kikosi chao. Unaona sasa kwa siku hizi 4 ambazo wamepewa kuweza kutamatisha haraka sajili zao ambazo zitaenda kutumika kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho ambapo wao wapo, ili kuweza kufanya vizuri. Unaona nini wafanye kwa haraka haraka ili kuendana na muda ambao wamepewa na CAF ili kuweza kumaliza ili sakata la usajili, kwa sababu bado tetesi ziko nyingi, yawezekana kuna baadhi ya wachezaji bado hawajakamilisha usajili wao.
Yes.
Coastal Union hana experience ya kushiriki katika hii michuano ya klabu bingwa. Nadhani kwa kumbukumbu zangu kama ziko sahihi, hii ndio kwa mara ya kwanza Coastal Union anashiriki michuano ya klabu bingwa Afrika. Lakini kwangu shirikisho Afrika.
Ni shirikisho.
Lakini kwangu mimi naamini kabisa Coastal Union wana viongozi bora ambao wako timamu, wanajua nini ambacho kinaendelea katika Afrika. Wanajua ratiba ya klabu bingwa pamoja na shirikisho inatoka lini. Ratiba ya klabu bingwa pamoja na shirikisho naona hatua ya awali ishapangwa. Kwa hiyo hadi hatua ya awali inapangwa, ina maana kabisa michuano husika inakaribia kuanza. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa wachezaji ambao washakamilisha, yes is okay. Watume majina yao mapema. Kwa wachezaji ambao bado wanakuwa wanahitaji, ni kipindi sahihi cha kukaa katika round table. Unajua kusajili sio dili sana. Issue ni makubaliano binafsi kati ya mchezaji pamoja na waajiri wake wapya au waajiri wapya pamoja na klabu husika hapo mchezaji ametoka. Kwa hiyo kwa Coastal Union naamini kabisa hii business ambayo wanaenda kuifanya au wanatarajia kuifanya ni nzuri kutokana na aina ya kikosi chao walichokuwa nacho. Wanahitaji kuingiza mastaa wapya ambao wana experience na hii michuano ya shirikisho. Ila kwangu mimi wakati ndio kitu ambacho tunakiongelea hapa. Kwa hiyo kama wanaweza kumaliza on time haya mambo yao, yes it's okay. Lakini kama akiona hawawezi kufanya, ni bora asifanye kuliko kutumia gharama kubwa kwa mchezaji ambaye wanakuja kumtumia kwenye michuano ya ndani. Ina maana wakichelewa kwenye ratiba ya CAF, wanaweza kumsajili Masudi Djuma au Jesus Moloko, wakakuta wanatumia gharama kubwa sana kumtumia mchezaji kwenye michuano ya ndani. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa hili jambo wanaweza kaliharakisha, kwa sababu hawa wachezaji hawatoki kwenye klabu za nje, wanatoka kwenye klabu za hapa hapa ndani. Namuongelea Shabani Juma ambaye alichezea Yanga Sports Club pamoja na Jesus Moloko ambaye anachezea Yanga Sports Club. Kwa kwangu mimi, kwa hizi dili sio ngumu sana, waweza wakafanya ndani ya siku mbili wakamsajili mchezaji na vibali vyao wakavipata, kwa sababu ni wachezaji ambao tayari haki ya kucheza katika soka ya Tanzania au haki ya kufanya kazi katika ardhi ya Tanzania ipo mikononi mwao.
Yes, lakini pia za kikachero Juma Shabani bwana, yawezekana akatambulishwa kwenye kikosi cha Namungo lakini pia Jesus Moloko ambaye pia yawezekana pia akatambulishwa kwenye kikosi cha Namungo, lakini pia Coastal Union nafikiri wenyewe wanakuambia kuna msemo ule unasema ukiona mwenzako kanyolewa basi za kwako unatia maji.
Zakutia maji.
Yanga alishawahi kufanya mistake, kwa hiyo wajifunze kutokana na makosa ambayo timu ambazo zilikuwa nashiriki kwenye mashindano ya shirikisho kipindi kile. Nafikiri klabu bingwa ilikuwa na Al Hilal, yes.
Yanga na Al Hilal klabu bingwa.
Wakaja akatolewa, nafikiri wamejifunza kuona Yanga alifanya mistake wapi, aliteleza, lakini baada hapo hakufanya tena mistake hiyo. Kwa hiyo kama alifanya mistake wao sasa wanaona ni muda sahihi wa wao kutofanya mistake, wamalize sajili zao kwa haraka ili waweze kuendana na muda ambao CAF wameutoa mpaka siku 4.
Na umenoti kitu.
Yes.
Hizi mistake hazina experience. Huyu Yanga unayemwongelea alifanya mistakes ndo misimu nenda rudi, misimu nenda rudi. Anashiriki kwenye michuano ya klabu bingwa na anajua nini kinachohitajika na yeye ameweza kufanya hizo mistakes. Kwa hiyo hizi mistakes zinatokana na ubora wa uongozi ambao uliokuwepo kuliko experience husika.
Yes. Lakini pia mimi nachoona pia hata pia swala la Lameck Lawi pia liweze kumalizika kwa wakati ili ikiwezekana haya maswala ya mpaka unajua kufungwa nani usajili unafungwa manake itakuwa inajulikana sasa kama Lawi anabaki Coastal Union au anaenda kwenye yes yuko Simba.
Yuko Simba.
Hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Mimi ni Saidi bin Saidi, nilikuwa na Nicholas Ngilule hapa, tulikuwa tukupitisha kwenye swala zima la CAF Champions League kuweza kufunga usajili wao. Zimebaki siku 4, kwa hiyo klabu zifanye haraka kuweza kuendana na muda ambao CAF wameutoa ili kuweza kufanya bora kwenye mashindano ambayo wanaenda kukutana nayo hatua za awali, ambapo itaanza tarehe 16 Agosti, Yanga, Coastal Union pamoja na Azam. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.